Rejelea masomo ya kidato cha kwanza kutoka kidato cha tatu. Jessica anatoka katika familia ya mazingira duni na amepitia changamoto. Anatupa kisa hiki kwa ukina wake.
Basi nikamleta kwangu.
Hii ndiyo taswira inayokukaribisha nyumbani. Jessica atokako mtaa wa Timboni, eneo bunge la Kilifi Kaskazini, katika kaunti ya Kilifi, ni hali 17 kutoka kwao, na sasa dadake amejiunga na shule hiyo kuwa lazimu kurauka saa 9 alfajiri na kuanza safari yao, maana njia ya usafiri ni hadithi kwao.
Sasa ni ile tu kuvumilia ili nije kuokoa hii familia yangu yenye imeteseka kwa muda mrefu. Tumeteseka mpaka nimefika mahali pa kukata tamaa
Kuzoa alama nzuri shuleni kukamvutia msamaria mwema kumtafutia Jessica nafasi katika shule ya upili ya wasichana ya Ngala, na Jessica kuchagua kuanza kidato cha kwanza ili aweke msingi bora. Lakini juhudi hizi zikionekana kugonga mwamba baada ya familia hiyo kukosa karo ya shule. Kazi wanazozifanya wazazi wake na hata Jessica mwenyewe siku ambazo haendi shule ndizo zinakidhi makazi na chakula chao.
hivi kwa sababu ya hizo shida. Nikiwa ninafua manguo ili nipate school fees niende kulipa shuleni.
Mamake na shangazi wakiweka paruanja juhudi walizoziweka kufanikisha ndoto ya wasomi hawa, lakini wapi?
Mimi nitoke niende nikafue nipate ile chochote, nikijafika hapa nyumbani chakula hakuna, nimepata pengine kakilo kamoja niwapikie wakule, kesho hakuna, wanaenda shule wanarudi hakuna fizi.
Nateseka sana, naomba msaada mnisaidie ili nikaweze kuendelea vizuri na masomo yangu.
Wanasema leo elimu, kesho uongozi, na Jessica anasema ni sharti apate elimu. Vera Mora, N.